Mafuta ya upako na vitambaa vya upako na maji ya upako ni vitu vilivyotoka kuzimu. Kwenye maisha yetu ambayo tunaishi, tunakutana na hivi vitu. Pia tunakutana na mafuta ya upako, tunakutana na maji ya upako, tunakutana na vitambaa vya upako. Kwa hiyo ninapoongelea vitu vya namna hii, sio vigeni kabisa kwenye masikio yako. Ni vitu ambavyo unavisikia mara kwa mara. Pia ni vitu ambavyo unavisikia muda mwingi sana katika maisha yako. Sasa kuna watumishi wengine wanasema kuwa hivi ni vitu vizuri, vinafaa kutumika, na kuna watumishi wengine wanasema hivi vitu havifai na pia havifai kutumika, sio vizuri na havifai kutumika. Sasa naweza nikasema vikuwa huo tu ni mtazamo wako. Mafuta ya upako na maji ya upako havina tatizo lolote lile. Narudia tena, mafuta na maji na vitambaa havina tatizo lolote lile. Tatizo lipo kwa mtumiaji mwenyewe. Kwa hiyo mtumiaji mwenyewe anaweza akasababisha matatizo kwenye hivyo vitu. Kumbuka kuwa Elisha alikuwa ni nabii wa Mungu, na wewe mwenyewe unakubaliana na habari yake ipo kwenye Biblia. Lakini alichukua sufuria, akachukua na chumvi, wakaenda kumwaga kwenye maji na wakaponya maji. Kwa hiyo kilitumika kifaa, lakini kilileta uponyaji. Kwa hiyo vifaa havina tatizo, matatizo yapo kwa hawa watumiaji. Kwa hiyo manabii wa Mungu wanavitumia kwa usahihi na manabii wa shetani wanautumia isivyo sahihi. Okay? Sikiliza. Kwenye maisha yetu ambayo tunaishi siku zote, inatulazimu tuwe makini sana. Kwa nini tuwe makini? Ni lazima tujue hawa wanaotuhubiria wana nia gani na sisi. Tukijua nia zao haitatusumbua sana.